Sana, thank you very much.
Dakika 8 kilini, kisema ifike dakika 8 mniingie mkono.
Asante sana Mr. Speaker. Na nitatumia hizo dakika zangu mzuri sana. Mr. Speaker, nimekasirika kwa sababu Mheshimiwa Salasya ashainisaidia mimi pakubwa sana. Kanijengea nyumba, watu wakaanza kunicheka, nimejengewa.
Nyuma kidogo tu.
Na mimi nikasema Salasya hakujenga nyumba kwa boma yao, alijenga kwetu. Hiyo ni yangu, sio ya Salasya tena. Salasya akaleta kitanda, watu wakakaa naye kwa social media, akina Gaucho kuniongelea vibaya venye nimeletewa kitanda, kazi yangu ni kukulana tu, sasa bibi alale. Sawa, kazi ni kitanda, inamaanisha kikuja kwa nyumba ni kulala juu na kukulana. Hiyo ni kazi ya kitanda. Na kama hujui kukulana, unalala chini kama nyoka. Mr. Speaker, zile vitu zimeanza kuendelea katika nchi yetu ya Kenya kwa viongozi wetu wa Western. Mr. Speaker, hii vijana wa Kibera wanatangaza hatari na Waluhya. Hiyo ni hatari. Na kama hii yezi ongelelewa, hii kitu itengenezwe kwa saa hii, itabidi pia wabunge wa Nyanza kuingia Western, itakuwa ngoma.
Marufuku.
Hiyo mimi nawaambia for free. Kama mbunge wetu Salasya anapigwa kule Western, my friend, hamtakanyaga nyinyi wabunge wa Nyanza.
Amepigiwa Nairobi.
Hamtaka nani, nyamaza.
Tulia tu. Sasa inasongea Nairobi. Tutajua kura zenu 2027.
Ni watu Western wamepiga Salasya ama ni watu wamepiga Salasya?
Twende, twende. Tutajua kura zao, twende. So kura inakuja.
Nyamaza. Nasema hivi, ile vitu zinaendelea saa hii, Mheshimiwa Salasya
Ni speaker ni nani? Wewe ndio speaker, niko na swali.
Time.
Unajua hata mimi nafaa nifuate.
Utamjibu ukiingia.
Unajua hata inafua mimi ndo nikuwe mbele yenu.
Utamjibu, wacha tu amalize.
Nikawacha tu. Sasa niko tu na nimeona swali tu kwa member. Nimeomba tu.
Swalisa.
Swali yangu kwa member mwenye uko floor. Oh, hata mimi kitu imefanyia Salasya ijafanya nini? Ijanifurahisha. Lakini member mwenye uko floor
Step mbili nyuma tafadhali.
unajaribu kuonyesha picha mbaya.
Step mbili, step mbili, step mbili.
Oh, PK MP PK Salasya hajapiga in Luo Nyanza.
Step mbili tafadhali.
PK Salasya amepigwa Nyayo nini Nyayo Nairobi.
Amepigwa na watu wa Gabon.
So Mr. Member mwenye kwa floor, hii mambo inasema ati wabunge kutoka Luo Nyanza wakome wasiende Western kwanza withdraw hiyo. Nataka uniambie mbunge mgani Luo Nyanza mwenye alituma mtu ende upige PK Salasya?
Thank you Mr. Speaker. Mimi naongea hivi kwa sababu gani? Juzi Gaucho ametusi Natembeya vibaya sana na Wakikuyu vibaya sana, hakuna mahali alipelekwa.
Na Wakikuyu.
Mheshimiwa PK Salasya niliona kwa video fulani akikosoa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni menda wetu wa siasa.
Bro, bro, bro. Bro, hata sisi tunavuta bangi bro. Hata sisi tunavuta bangi.
Na hiyo kitu hata mimi niliambiwa, nikapigiwa masimu nikaambiwa, ambia Mheshimiwa PK tutampiga. Na ndio hiyo amempiga.
Na wenye walikuambia ndio wamepiga.
Waliniambia ambia Mheshimiwa Salasya tutampiga.
DCI kazi iko.
Na ndio hiyo, haina shida.
Si wewe.
Wacha tuongee mambo yetu venye tunastahili uchungu, kwa sababu mtu wetu ndiye amepigwa. Mheshimiwa Salasya alikuwa anakuja tu kuwatch mpira kama watu wengine, hakuwa anakuja mambo ya kupigana. Na hii kitu kiendelea hivi, Mr. Speaker, atukikosoa kiongozi fulani unapigwa, inji haiendi mzuri. Kuna mahali tuna meza.
Bwana wanatupigia kelele, wacha mtu mmoja.
Kama watu wa Gaboni ama watu wa Nigeria wanaweza toka huko wapige Salasya Nyayo, ni makosa kubwa sana. Tunaomba watu wa Gaboni, nyinyi watu wa Gaboni, Aubameyang, mumepiga PK tena mkatupiga.
Tunawajua.
Raundi tu mkijaribu, hata sisi tutawapiga Aubameyang. Juu tutakuja mpaka home ground kwenu, tutawanyorosha. So Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nataka niseme hivi. Nimekuwa nyumbani kwa wiki 3 na nataka niambie Kenya mzima ya kwamba ni Kakamega County kwa saa hii mtu mwenye amesimamia goons ni Barasa, mwenye amesimamia kupiga watu ushago ni Barasa, Mwenye amesimamia wizi ya kaunti ni Barasa. Budget ya 2023 2024 imetoka, hakuna kitu Barasa amefanya Kakamega County. Nimeenda huko nikaongea, nikapigwa, hata mkono ndio hii inaendelea kupona. Na wale watu walinipiga, wale watu walinipiga, mnakufa one by one kama njugu. Hiyo nimeswea na niliswea na siwabembelezi na hakuna msamaha. Nyinyi watu wa Kaboni, kama mnatupiga, hata pia sisi tukikuja Kaboni tutawapiga mzuri. I rest my case.
Thank you.
Mwenye nimekosea, Mr. Speaker, mwenye nimekosea, mwenye ameona nimeongea mbaya, naomba msamaha na kesho sitarudia. Ingawaje viongozi warekebishe tabia. Vijana msitumike vibaya. Vijana, mimi nawaomba msitumie nguvu yenu kupiga viongozi, kwa sababu hiyo Salasya ni mtu, ni mbunge na ako na pisto. Angechapa mtu pisto risasi tena angeshikwa awekwe ndani.
Angekufa na iende.
Hiyo vijana, mimi nawaomba mkikunywa bangi, bangi siwaelekezwe kupiga wabunge.
Wacheni maji.
Huyo mbunge ako na askari, na huyo askari kikiumana atapiga risasi mtu kuprotect mdosi wake. So vijana, tafadhali msilete chaos. Mambo ya ukabila mimi sipendangi, na sorry for kusema ya kwamba wabunge wa Nyanza hawataenda Western. Nimetamka kwa bahati mbaya, kwa sababu mambo ya ukabila ni mbaya. Nimetamka kwa hasira, na mimi munisamee, wabunge wa Nyanza mkuje Western, but kwa condition, si kupiga piga watu wetu. Thank you, Mr.